Wewe unahisi umelogwa au unapata tatizo ambalo unajua kabisa hili sio tatizo la kawaida. Ni watu wamekufanyia mambo ya kichawi ya kishirikina ili uweze kuteseka, unakuta afya yako haiko vizuri, unahangaika hospitalini, hakuna kinachoendelea. Unajua kabisa hili tatizo limetokana na kurogwa na watu, umelishwa vitu tumbo linakuuma, umelishwa vitu miguu inakuuma. Tatizo lolote ambalo unahisi kabisa hili ni tatizo ambalo limetokana na kurogwa, basi leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kuondoa uchawi wa aina yoyote ile. Hata kama ni uchawi ambao ulikuwa umeshindikana kabisa, uchawi umetoka nje ya dunia. Leo nakwenda kuelekeza njia hii rahisi ambayo unaweza ukaondoa uchawi wowote ndani ya mwili wako na usababisha unateseka, iwe ni kuumwa, iwe mambo yako yanakuwa yanavurugika, basi utaweza kuondoa uchawi huo kwa kupitia dawa hii rahisi kabisa ya asili ambayo leo nitakuelekeza hapa. Napenda kusisitiza, kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Kitu cha kwanza ambacho kinahitajika, utatakiwa kuwa na sufuria ambayo imesongea ugali. Kwa wakati umesonga ugali, umeshatoa ule ugali ambayo umekula na familia yako, ile sufuria sasa ambayo umesongea ule ugali ndio kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji kwenye kwenda kufanya dawa yetu hii ya kuondoa uchawi mwilini, kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wa mtu ili kuweza kufungua mwili wako, mambo yako yawe mazuri, mipango yako ianze kutimia, kuondoa vitu ambavyo vinasababisha unaumwa ovyo, utaviondoa kwa kupitia sufuria hiyo ya ugali. Kwa unapochukua ile sufuria ambayo imepikia ugali, ugali umeshautoa, ile sufuria sasa ambayo imebaki ndio tunayoitumia. Kwa hiyo cha kufanya, utachukua ile sufuria utairudisha tena jikoni. Sufuria lakini inabidi iwe kubwa, maana sufuria tutakuwa ibandike maji ambayo yatakutosha wewe kuoga. Kwa ile sufuria ambayo imepikia ugali ichukue ijaze maji, yaani weka maji ambayo kiasi kinakutosha wewe kuoga. Utaiweka ile sufuria maji ya kutosha, utayapima vizuri haya maji yananitosha mimi kuoga, utaiweka kwenye ile sufuria ambayo bado ina ukoko ule wa ugali. Yaani sio kwamba ile sufuria umesongea ugali afu umeiosha. Hapana, ile sufuria bado iwe ina ule ukoko wa ugali ambao unabaki, na ukishasonga ugali ile sufuria inavyokuwa, ndio utajaza maji yanayokutosha wewe kuoga kwenye ile sufuria. Kisha baada ya hapo utatakiwa uibandike jikoni na uwashe jiko, yani uyache yale maji yachemke. Kisha baada ya kuacha yale maji yachemke, utatakiwa uchukue vijiko viwili vya dawa inayoitwa mdarizi. Nenda kwenye maduka ya dawa ya asili mwambie akupe dawa inaitwa mdarizi. Ukishachukua mdarizi wako utaweka vijiko viwili kwenye yale maji yako yanayochemka ambayo umeweka kwenye sufuria ya ugali. Na baada ya ukishaona imechemka vizuri utaweka chini, kisha utayaacha yapoe. Na maji yako ikiwa yameshapoa kabisa, umeona hii hapa sasa hivi yamepoa, ni imekuwa sio ya moto, ni ya baridi kabisa. Utatakiwa kuyachuja, yaani kisha ile maji unayachuja ili kutoa, na ile sufuria umetumia ile sufuria ya ugali, lazima yale maji yatakuwa ni machafu yana maukoko ukoko ya ugali. Kwa hiyo yale maukoko yote utayachuja, yale maji yako ndio tutakayoyatumia sasa kwenye kwenda kuondoa uchawi wa aina yote ambao uko mwilini mwako, umefanywa malimbwata yako mwilini mwako, unataka sasa kuyaondoa, unataka ili kitu chochote ambacho nikibaki hapo kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, kwa kupitia dawa hii kitaondoka. Iwe ni wewe, iwe ni mume wako unataka kumfanyia au mtoto wako, unaweza ukafanya zoezi hili hili pia. Kisha baada ya hapo umeshaweka maji kwenye ndoo, utayachuja kisha utaweka kwenye ndoo ambayo ndio hiyo unaitumia kuoga. Kisha tutakiwa uchukue miski. Nadhani watoto mnajua miski huwa zinanukia. Chukua miski vichupa viwili, miminia kwenye yale maji. Kisha tutakiwa kuchukua yale maji sasa na uyaogee. Utakapoogea yale maji utakuwa umevunja uchawi wa aina zote ambazo uko mwilini mwako. Huo uchawi ambao umeshahangaika kwa waganga wapi haujatoka, tumia hii dawa utakuja kunishukuru. Uchawi wa aina zote ambako uko kwenye mwili wa mtu unaondoka siku hiyo hiyo utakapotumia hii dawa. Utaogea kila kisha usiogee chooni. Tafuta kama sehemu kwenye mapagale uogee, au ni nje usiku, tutafuta muda mwenyewe mzuri ambao utaweza kuogea hii dawa, kwa sababu hairuhusiwi kuogea chooni. Kwa hiyo ni vizuri ukaiogea nje. Dawa hii hata kama umerogwa na mchawi aliyetokea wapi, uchawi uliotokea nchi ipi, utatoka kwenye mwili wako. Mtu awe amekuwekea malimbwata ya aina gani, yatakufa nguvu siku hiyo hiyo utakapotumia hii dawa. Hii dawa imewasaidia watu wengi sana, watu walikuwa wanateseka na afya zao, wamelishwa vitu usiku, sababisha wanaumwa, afya zao zinakuwa mbaya.
Basi unapotumia hii dawa hakika utaona matokeo na mwili wako utakuwa mwepesi, utasikia kabisa mwili wako umepungukiwa na vitu, na utajisikia mwili wako umekuwa mwepesi, unaweza kufanya mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia, yatakufanya unakuwa, yani utaanza kupata nyota yako itakuwa vizuri, maisha yako yataanza kuwa vizuri, vitu vyote ambavyo vinakuwa kikwazo kwenye maisha yako vitaondoka kabisa baada ya kutumia hii dawa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, ila pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni.